Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sana TV. Tuko hapa Kinondoni Muslim Secondary ambapo kumetokea tukio la kuungua moto mabweni ya wanafunzi na madarasa. Tukio hili limetokea mchana wa siku ya leo. Sisi kama Sana TV tunakuomba ungana nasi kushuhudia hali halisi ya eneo hili la shule lilivyoteketezwa na moto. Asante.
Nyingi za sehemu ambazo zimeungua na mpaka sasa hivi watu wazima moto bado wanazima mabaki ya moto yalikuwepo, lakini kuna kitu ambacho ni muhimu sana kukieleza kimwenyezi Mungu kwamba pamoja kwa jengo lote limeungua, lakini kuna sehemu ambayo haikuguswa kabisa na moto na ni sehemu ambayo watu walikuwa wakiswalia. Hili ni news kwa namna fulani kwamba moto umeunguza kila kitu, lakini sehemu ambapo watu wanaswalia hapa kuguswa na sehemu ambapo imehifadhiwa misahafu hapa kuguswa. Eneo hili ambalo mnaliona hapa ndio sehemu ambayo watu huwa wanaswali, na kwa mbali kule utaona kwamba hii ni misahafu, maboksi ya misahafu hayo ilipohifadhiwa hapa kuguswa na moto, hata chembe, hata moshi hakuna. Lakini miswala ambayo inatumika kuswalia hii hapa utaona kwamba ipo hapa, ndipo watu ambapo huwa wanaswali, wanafunzi wanaswali hapa. Sehemu hii haikuguswa na moto kabisa kabisa, na hili ni kielelezo kwamba Mungu ukimtambua atakutambua. Na niunganishe hapa hapa pamoja na swala muhimu sana ambalo limetokea katika nchi yetu ya Tanzania kwa janga la corona, jinsi ambavyo limefutika kabisa, limefutika kabisa katika nchi ambayo sasa hivi kana kwamba hamna corona kabisa kabisa kabisa, hali ya kuwa lockdown zinaendelea katika nchi nyingine. Ni kwa sababu tulimtambua Mungu na rais wetu akakubali kumtambua Mungu na rais wetu akakubali kushiriki katika maombi, na yeye mwenyewe akawa mstari wa mbele katika hilo, kitu ambacho hakikufanywa na nchi yoyote ulimwenguni. Tusi leo hii Tanzania tuko salama na corona. Kwa kusema niseme tu kitu kimoja, labda mtu mwingine anaweza kusema vipi, kwa wiki moja mbili ambazo shule zilikuwa zimeshafunguliwa, ilikuwa lazima tuone matukio mabaya ya vifo vya watu wengi kama wenyewe wanavyodai mpaka mitaani, lakini tuko salama kwa sababu ya Mungu. Na hapa tena Mungu anaonyesha dalili nyingine kwamba mahali anapoabudiwa yeye hupalinda. Mungu ilinde Tanzania na walinde wote wanaotenda ibada, na ni mwito wa kuambia Watanzania wote, hebu jiungeni na Mungu. Ukijiunga na Mungu unakuwa salama.
Kimetokea wakati wa tatizo kunapunguza nguvu ya kukabiliana na tatizo. Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri ya kuhakikisha wanazuia madhara zaidi ya moto, na kwa kweli ni wapongeze sana, nivipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla vya wilaya ya Kinondoni. Unaona OCD yuko hapa, mkuu wa zimamoto wa mkoa wa Kinondoni na vyombo vingine vyote viko hapa. Lakini nitoe pole sana kwa uongozi wa shule yetu ya Kinondoni Muslim na kwa janga hili. Kwa kweli hili ni janga kubwa sana, si janga dogo. Huu uwekezaji uliowekwa hapa si mdogo, na kama unavyoona tumerudi nyuma vyumba 18 kuwaka moto, maana yake tumerudi nyuma hatua nyingi sana. Tuna watoto zaidi ya 500 waliokuwa wakipata elimu hapa, wakijitengenezea kesho yao kupitia madarasa haya pamoja na vyumba hivi ambavyo vimeteketea. Kulikuwa na madarasa 11, lakini pia jumla ya vyumba 18 vimepata moto. La kushukuru ni sehemu ile ya swala, ile sehemu ya katikati ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya swala imepona, haijaguswa na moto wala kusogelewa na moto. Na hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ana namna yake ya kuwaonyesha wanadamu na kuwafundisha kwamba yeye ana nguvu kwa kiasi gani. Kwingine kote kuzunguka kumeungua, lakini lile jengo la katikati limenusurika, halijafikiwa na moto kabisa.
Naam, Mheshimiwa, ni mapema kufahamu kwamba mtachukua taratibu gani kuhusiana na hawa wanafunzi, lakini huenda akili yako labda imewaza haraka haraka kwamba wanafunzi waliopata majanga haya kama wale form 5 na wale form 6.
Sawa.
Naam.
Labda kwa ili nimalizie, alafu nitamwachia kiongozi hapa, yeye atalijibia hilo. La kubwa ni kwamba kwanza, kwa sababu hili tatizo si dogo, na sisi kwetu watoto kupata elimu ndio jambo la msingi la kwanza. Kwa hiyo kwanza tukubaliane kwamba hatutafunga shule.
Sasa
Shule hatutafunga.
sasa
Tutatafuta namna ya haraka kuhakikisha elimu inaendelea kutolewa huku tukiendelea kukabiliana na changamoto zilizotokea, kwa sababu hamna mtu alikuwa ana mkataba wa janga hili leo.
tena TV.
Kwa hiyo hatuwezi kuwaadhibu watoto kwa tatizo ambalo limetokea kwa namna ghafla. Kwa hiyo hilo ni la, lakini la pili ni kwamba kwa dhamana nilionayo mimi ni mkuu wa wilaya, na kwa tatizo kama hili siwezi kuacha tu tukasema limetokea na imepita. Kwa hiyo naunda timu, kamati ambayo itafanya kazi ya kuchunguza chanzo cha moto, lakini pia na madhara. Itafanya tathmini ya madhara yaliyotokea kwa maana ya hasara, ili tuangalie ni namna gani tunashirikiana na wenzetu katika kurejesha hali ile ya huduma kwenye majengo ambayo yamepata madhara. Na kwa hiyo kamati ambayo naiunda itahusisha afisa kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO, itahusisha mhandisi wa manispaa ya Kinondoni kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, afisa kutoka idara ya elimu sekondari, afisa kutoka idara ya usalama wilaya, afisa kutoka jeshi la polisi na afisa kwa maana ya jeshi la polisi ofisi ya OCD Kinondoni, na afisa kutoka jeshi la zimamoto mkoa wa Kinondoni. Hii timu itaanza kazi kesho, watafanya kwa siku 5 na baada ya siku 5 wataniletea taarifa ili tuone hatua za haraka za kuchukua.
Tunashukuru sana mheshimiwa, lakini pia unatoa hofu wanafunzi kwa baadhi ya wanafunzi vitu vyao vya thamani viko nje, kwa maana ya ulinzi.
Asante sana.
Sasa polisi watawepo maeneo haya kwa ajili ya doria na
Hapa ulinzi lazima uwepo, wala sio swala la na ndio maana unaona muda wote wako hapa. Timu nzima ya polisi wilaya ya Kinondoni iko hapa muda wote kuhakikisha usalama upo, na tutaendelea kuhakikisha usalama huo muda wote, huku tukiangalia alternatives za kuchukua kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto kuwa na sehemu ya kujihifadhi.
tunashukuru sana.
Asante sana.
Naam, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Kwanza tu nijitambulishe, sio mufti bali ni katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na ni msemaji wa mufti. Sawa. Swali liloulizwa, nashukuru kwamba mkuu wa mkoa wa Kinondoni amelieleza vizuri. Maana huu ni mkoa, japo kwamba anaitwa mkuu wa wilaya, lakini hakika ni mkoa, ina hadhi ya mkoa. Na amejibu vizuri kwamba tatizo kama hili likitokea haliwi kwa mila yetu ya Kiafrika, ni jambo ambalo analibeba mwenyewe lilempata, la bali ni umma mzima utashirikiana na ndugu zetu wengi. Si wenyewe wakati shule yetu inaungua tulikuwa tuko katika kushughulikia shule nyingine ya Ilala Islamic tukifanya harambee. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yatakayofanywa na jamii ya Watanzania. Watanzania ni ndugu, kuna ambao watakaofanya na tuna si wanyimi wa jambo. Tunasema kwamba Watanzania wote ni nafasi ya kuchuma thawabu katika kurekebisha hili lililotokea hapa. Lakini la pili, kuna njia za haraka za kutatua tatizo na njia za muda mfupi na njia za muda mrefu. Hizo zinaweza tukaziita njia za muda mrefu kidogo. Lakini za haraka ni kwamba kama baraza, bahati nzuri baraza ina shule nyingi za sekondari hapa nchini. Kama alivyosema mkuu wa wilaya hapa ambaye ni mkoa wa Kinondoni pia, ni kwamba masomo hayatokatika. Kitakachofanyika kwamba tuna shule yetu ambayo iko karibu sana Al-Haramain, mtaa wa Lindi na Shauri Moyo Kariakoo. Pale pana madarasa ziada kama mnavyokumbuka kwamba huduma hizi za kuwafundisha watu shule ya sekondari, masomo ya sekondari yalikuwa yamebebwa na taasisi za kidini kwa muda mrefu, lakini baada ya kupanua serikali kupanua huduma kwamba kila kata ina shule, kila kata ina shule, kila kata ina shule, idadi ya wanafunzi imepungua katika shule za sekondari za kulipia. Kwa hiyo pale Al-Haramain tuna madarasa ya kutosha ambayo yanaweza akawabeba hawa. Kwa hiyo masomo na wanafunzi hawa tutawahamisha wahamie Al-Haramain, pale masomo yataendelea kama kawaida.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
Naam, huyo ni msemaji sasa wa Mufti na tunashukuru, lakini na mkuu wa wilaya ana wito kidogo.
Labda mimi nitoe wito. Mimi najua wapo wanaotusikiliza na kututazama na wameona janga ambalo limewapata wenzetu wa Kinondoni Muslim Secondary School, ambayo pia ni shule ya BAKWATA na ipo hapa hapa kwenye msikiti mkuu wa BAKWATA ambapo tunaumalizia msikiti mkuu wa BAKWATA.
Ambayo pia ni BAKWATA.
Niseme tu kwa mtu yeyote, kwa sababu kwa mazingira haya ni lazima tuanze haraka kufanya namna ya kurejeshea Miundombinu ili watoto warudi baadaye kwenye shule yao walioizoea. Kwa yoyote atakayeguswa kwa namna yoyote ile, tunaweka utaratibu kwa kushirikiana na uongozi wa shule kuhakikisha mtu yoyote atakayeguswa awe amepitia kwangu au amepitia BAKWATA. Lengo ni kwa haraka kuhakikisha tunafikia mahali pa kuanza kurejesha miundombinu. Kwangu mimi namteua afisa elimu sekondari, yeye ndo atashiriki moja kwa moja kwenye shughuli. Yeyote yule ambaye anaguswa, anawiwa kuchangia chochote, iwe mbao moja, iwe bati moja, iwe msumari mmoja, apitie kwa uongozi wa shule hii na uongozi wa BAKWATA, lakini pia anaweza akapitia kwa afisa elimu sekondari wilaya ya Kinondoni. Yeye ndiye atakuwa sehemu ya kamati hiyo. Asante sana.
Tunashukuru sana mkuu wa wilaya.
Asante.
Asante sana.
Naam, uwajibikaji ni mkubwa na mkuu wa wilaya naye ametoa wito kwa wadau, ametoa wito kwa watu mbalimbali kwamba yeyote atakayeguswa na hili anaweza akapitia kwa afisa elimu.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Poleni sana.
Tumepoa.
Na zoezi zima limeendelea hapa, lakini tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe subira.
Naam, jitambulishe kwa majina yako na lolote la
Ni jambo ni gumu. Naitwa Sheikh Mohamed Ahmed Muhenga, ni Sheikh wa wilaya ya Kinondoni. La kusema tu kwamba tuvute subira. Janga limetokea na Mwenyezi Mungu atujaribu kwa hili. Tusibabaike, tuendelee kusubiri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa njia ya kutufariji kwa jambo hili. Kubwa ni niombe tu wanajamii wote wilaya ya Kinondoni, Tanzania nzima, kama alivyosema mkuu wa wilaya, mwenye kuweza kutusaidia tusaidie, kwa sababu tunahitaji msaada kwa sasa. Tuna watoto hawana pa kulala hivi sasa. Tuna watoto pia hawana pa kusoma hivi sasa, ingawaje tutawapeleka Al-Haramaini, wapi watalala? Na hilo ni tatizo. Tunaomba sana msaada wa haraka ili tupate kuwasaidia watoto wetu hawa ili wapate kuendelea na masomo.
Tunashukuru sana Sheikh.
Asante sana.
Naam, shukrani.
Ni machache haya Sheikh.